Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote au mamake na Diamond Platnumz na Mange Kimambi. Mama Dangote bana amekuja na kumjibu Mange Kimambi kwa kila alichokisema kuwa hakuhudhuria kwenye sherehe ya dada yake, yani mama yake na Romy Johnson jana alikuwa anaolewa. Mange Kimambi amekuja na kueleza kwamba Mama Dangote alihudhuria tu kwenye ndoa ambayo ilifanyika nyumbani, lakini kwenye sherehe hakufika kabisa kwa sababu ya stroke, anashindwa kutembea vizuri. Kwa hiyo aliona atajizalilisha, akaamua asitokee kwenye sherehe hiyo. Lakini Mama Dangote bana amekuja na kumjibu, ameweza kuposti video moja safi kabisa akiwa anaingia ukumbini na anatembea vizuri tu akiwa na mume wake kipenzi Anko Ashamte, mbele yake hapa akiwepo rafiki yake shoga yake na Esma ambaye alikuwa ni rafiki yake na Rushaina, lakini Esma mwenyewe Esma Platnumz, Diamond Platnumz akiwa anatumbuiza na watu wakiendelea kuenjoy maisha na wageni waalikwa wote. Lakini Mama Dangote alichokifanya kitu cha kwanza baada ya kufika tu alienda kuenjoy na watoto wake, Diamond Platnumz akiwa anatoa show yake pale, akaendelea kuenjoy na dada yake na familia nzima kwa ujumla. Lakini Mama Dangote akaja akaandika moja caption safi kabisa, akasema kwamba mama yake na Romelo, mama yake Romy Johnson awote, mama yake JR Collection, jana familia ya Dangote, Diamond Platnumz, akaweka emoji za Simba, Esma Platnumz, Romy Johnson na Priska, tulienjoy sana kwenye Shan Night yako, tulienjoy sana jamani, kwenye pati yako usiku wa jana. Moja ya video ambayo inamuonyesha Mama Dangote ni hii hapa. Sasa baada ya Mama Dangote kuposti moja ya video hiyo akiendelea kuenjoy akiwa na mume wake kipenzi, maneno yamekuwa ni mengi sana, maoni yamekuwa ni mengi sana, watu wamemvaa vikali Mange Kimambi kwa kila ambacho amekifanya. Kama huyu hapa akasema kwamba sema awote, huyu alikuwa ni Romy wa Johnson. Lakini huyu hapa akasema kwamba da, Mange amesema hujatokea ukumbini sababu huwezi kutembea, umepooza, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila dada Mange alituambia Mama Dangote anaumwa, hawezi kutembea, amepata stroke. Jamani, mbona anaanza kutupa hofu sasa hivi? Kweli mchawi ni mtu jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Mama Dangote huyu ni beautiful jamani, mashallah. Lakini huyu akasema kwamba dada Mange, hela unayomlipa huyo anayekupa habari za dada huyu anatulisha matango poli sana. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila Mange jamani, da, wadada wasio waongo ni dada wa taifa. Lakini huyu hapa akasema kwamba ngoja nisake pesa, kumbe nitakuja kuolewa huko mbeleni. Lakini huyu hapa akasema kwamba hiyo nywele ya Mama Dangote nyie inaota au inabubujuka jamani, anaendelea kuenjoy maisha tu. Lakini huyu hapa akasema Mange aibu tunaona sisi sasa. Lakini huyu hapa akasema kwamba Mange kashaanza kutulisha matango pori. Lakini huyu hapa akasema kwamba alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akuepushe na lisemwalo, akulinde kwa kila aina ya mabaya, wewe na wengine wote wenye kuombea mitihani waja. Ya Rabbi, tunakuomba utulindie wazee wetu jamani. Lakini huyu akasema mama la mama. Lakini huyu akasema kwamba kila siku nasema ni mwenda wazimu na mtiririko alionao. Lakini huyu hapa Mange Mange Mange, dada wewe ni muongo jamani. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema Mange mbwa wewe kutulisha matango pori. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akamtagi Mange Kimambi akasema kwamba unatakiwa kujua watu wa kukuzia habari, wanakupa habari za uongo, wanakulia na pesa bure. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila Mange kwa kutulisha matango pori siku hizi, akaweka emoji za kucheka akasema Mama Dangote amepooza hajafika kwenye harusi na kojoa hapa jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba kuna dada anazidi kuumbuka na habari anazoziambia jamii jamani. Akaweka emoji za kucheka. Haya, Mama Dangote huyu hapo anaselebuka kwa raha zake, wewe ulisema eti alikuwa wapi vile. Akaweka emoji za kucheka akasema jamani, yetu ni macho. Lakini huyu hapa akasema kwamba sina raha ya kuolewa, kumbe life is a bee. Hata nikiwa na umri wa miaka 40 nitaolewa tu, acha nipambane. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimefurahi kumuona mzuri huyu mama. Mungu azidi kumpa afya njema, maisha marefu, amani, furaha, kicheko siku zote za maisha yake. Jamani, sasa hivi tuliambiwa huongei, hutembei, da kwa kweli. Lakini huyu hapa Mange, naomba utueleze sasa, maana unatuonyesha sana na kutulisha matango pori na taarifa zako hizo za uongo. Lakini huyu hapa akasema kwamba happy familia inapendeza sana, ndugu wakifurahi pamoja kama hivi. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema Shamte sasa kazeeka kweli, sasa wanaendana na Mama Dangote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanyoshe mama kule, kule wanasema kwamba umepooza. Lakini huyu hapa akasema kwamba tazama mama ana enjoy, ana viatu virefu, anafurahi kucheza mziki na dera ameshikilia tena kama yote jamani, tazama anavyoselebuka. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.